Zuchu huenda yuko hospitali tayari kwa kujifungua. Hii ni baada ya mbunge kutokea pale Kigoma, hapa tunamzungumzia Official Baba Levo, kupitia ule ukurasa wake wa Instagram kuweza kuandika ujumbe ambapo aliweza kuposti picha yake akiwa amevalia suti, kisha chini pale akaandika caption ambayo iliyosomeka ya kwamba najiandaa kupokea mdogo wangu. Of course tunafahamu kwamba yeye Baba Levo Diamond hupenda kumuita baba. So kwa mantiki hiyo ni kwamba Baba Levo anasubiri kupokea mdogo wake akiwa kama kaka sasa, baada ya kuwa kipindi kirefu peke yake. Sasa ujumbe huu watu wengi wameweza kujiuliza maswali kwa Official Baba Levo mbunge kutokea pale Kigoma. Of course wakiuliza ya kwamba kwenye ile comment baada ya kuposti picha yenye caption hiyo, watu wakawa wanauliza, je, ni kweli Zuchu yupo hospitali akijiandaa kujifungua, yani maswara mazima ya leba? Sasa maswali yamezidi kuwa wengi na bado watu wanazidi kuchakua chakua kuhakikisha kwamba ukweli wa mambo unapatikana, maana watu wote wa karibu wa Zuchu na familia nzima ya Diamond wanaonekana kuwa kimya. Of course Juma Lokole tunafahamu kwamba ndio miongoni mwa watu ambao wanakuaga fronti kabisa mbele ya peji kuhakikisha kwamba wanakuwa kama wasemaji binafsi wa Zuchu na familia ya Zuchu. Hapa tunaona mpaka sasa hivi yeye mwenyewe Juma Lokole bado yupo kimya, kitu ambacho kinawafanya watu kutopata majibu rasmi kwa hichi ambacho alichoweza kukiposti Official Baba Levo kupitia ule ukurasa wake wa Instagram. Tunakumbuka mara ya mwisho Zuchu kumuona kwenye programu yake ya Zuchu Imbeju, tuliweza kumuona Zuchu akiwa anamalizia Zuchu Imbeju, lakini matukio ambayo yalikuwa yanatokea ndio yalikuwa yanafanya watu kubaki midomo wazi, Zuchu kuonekana kuvaa manguo makubwa, kuficha tumbo muda wote, mikono mbele. Sasa finally Baba Levo anasema ya kwamba Zuchu yuko hospitali na yeye mwenyewe binafsi anajiandaa kupokea mdogo. Mambo yamezidi kuwa ni mengi sana. Cha kufanya subscribe katika YouTube channel yetu kama King Zion TV wa kwanza kupata taarifa zote muhimu za kiburudani. Mpaka pale baadaye, bye bye.